Shuhudia mashabiki wa Young Africans wanaendelea na shangwe nje ya ukumbi wa bodi ya ligi, na mwalimu Yanga anaonekana meno haya kama ambavyo unashuhudia, na mimi jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea wananchi wana.
Ndio mlio tunaogi tu mwanangu.
Bwana mwalimu, vipi?
Salama, niambie sasa.
Sasa uko vizuri?
Tuko bomba, niambie.
Mbona kama uko sawa?
Ah, niko sawa. Simuona Kigoma kinapigwa huko. Kigoma cha Uruguay.
Kigoma cha nini hicho Kigoma kinatakaje?
Cha Uruguay. Kigoma anasema hatuchezi go.
Kigoma cha kipuuzi Kigoma.
Iko Kigoma kitamu kwa sababu jambo hili ambalo linatokea hapa haijawahi kutokea mashirikisho yote. Sijui TFA, sijui FATI, sijui nani, haijawahi kutokea jambo kama hili.
Watu nje ya bodi ya ligi.
Bodi ya ligi wanapata habari kwa sababu kule huko gofa namba 14 wanaongea hapo, wanachungulia chini hapo, wanakuta watu watu wamekwambia hatuchezi mpaka ajiuzuru.
Watu wamekasirika. Leo nimesikia mpaka jimbo ya Kivu leo na leo Kivumbi na jasho.
Leo ni leo, kivumbi na jasho. Kwa hii ndo wananchi, na ukisoma katiba yetu, ukisoma ibara
Leo umetembea na katiba.
sasa wananchi, ukisoma ibara ya tano, klabu hii, ibara ya 5 inazungumzia kuhusu wanachama. Ibara ya 5 hapa ukisoma inahusu kuhusu wanachama na mashabiki. Ibara ya 5 hapa. Umeelewa? Inahusu wanachama na mashabiki. Na uongozi wote ambao uko juu umewekwa maana yake wanachama na mashabiki. Wenye mamlaka na nguvu wenye klabu yao ni wanachama na mashabiki. Ndio wanachama hapa hawa ambao viongozi wachache miongoni mwa wanachama ambao tukachagua viongozi wakaja juu, ambao wameenda juu kwa wamekuwa viongozi ambao madaraka yao wamepewa na hao wanachama. Wanachama ndio wamekuja kuja kuwauliza, je, mmetoa jambo gani huko juu? Kwa sababu mjatuambia ni jambo gani. Kwa wakitoka kule juu watakuja hapa kwa wanachama ambao ukisoma ibara ya 5 ibara ya 62 ndio wenye mamlaka na klabu yao, watakuja kuleta mrejesho, kwa sababu mimi na wewe hatujui wametiwa kwa jambo gani kule juu.
Ni mustakabali wa dabi, kaeni mezani yaisha mcheze.
Sasa huo ni mtazamo ambao umezungumza wewe kwa mujibu wa dabi. Kama kwa mujibu wa dabi nao watapaswa watakuja chini atuambia bwana, tumeitwa kwa ajili ya dabi au tumeitwa kwa jambo fulani. Unajua sasa ndio uelewe. Bodi ya ligi wanafahamu klabu ambayo imetengeneza thamani ya ligi kuu Tanzania bara, klabu ambayo imevutia wadhamini wengi ni klabu ya. Inawezekana bodi ya ligi labda ameita bwana viongozi wa Yanga, bwana inaonekana nyinyi bwana mmevutia sana.
Wapiga mshahara bwana. Mwalimu wewe.
Leo hiyo.
Kivumbi na jasho.
Leo ndio leo hiyo.
Wananchi mmekasirika.
Wananchi wanataka jambo lao. Jambo ni moja tu. Bodi ya ligi jiuzulu.
Nasikia wananchi mnataka heshima.
Heshima hii itakuja. Aidha wapende, aidha wasipende, aidha kwa hiari au kwa lazima. Heshima ya mwananchi itaanza kupatikana kuanzia leo sasa. Leo kitawaka.
Ipo nje ya bodi ya ligi.
Mpaka watasema hapa jeshi la polisi wanatuona watuoni. Jeshi la polisi wanatuona watuoni.
Wanaona, wanasikia.
Wanatuona, wanatulinda na wanatulinda mpaka haki ya mwananchi ipatikane.
Mpo chini hapa mna
Mpaka tuko hapa mpaka kiwake. Iwe mvua iwe jua, mpaka usiku wa manane tuko hapa tunakesha.
Jua. Hapa na ngoma mnapiga hapa hapa.
Hapa hapatoki, hatoki. Arafati akitoka anakuja hapa. Makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji akitoka juu atakuja hapa. Wenye klabu yao tuko hapa.
Mnasubiri.
Tunasubiri mpaka kiwake.
Muambiwa mkapige tarehe 15.
Hamna mechi, hamna tano. Nipewe vitabu vyote vya Mungu. Tarehe 15 hamna mechi.
15
Mechi hamna. Na watu wasisumbuke. Wa mkoani kuja Dar es Salaam mechi hamna. Wa Dar es Salaam msisumbuke. Tarehe 15 hamna mechi.
wananchi mmeng'aa kama kucha.
Tushasema 15 hamna mechi. Sisi ndio wakubwa wa mpira wa nchi hii. Sisi ndio majanti wa mpira nchi hii. Hakuna yeyote ambaye yuko juu wa klabu hii. Sisi mechi ya 15 hakuna, na hakuna klabu itayocheza tarehe 15.
Walete Simba, walete Simba, walete Simba.
Oh! Wanasikiza. Simba hana tofauti na fiskali. Unaelewa? Fiskali ukimtumia hela nauli anakula. Alafu baadaye anakudanganya bwana telefoni itakuja. Anataka mtumie tena. Simba tarehe 8 amekimbia.
Tarehe 15 ukisema nakuja waje, haona tofauti na piskali. Wameshakula nauli wale.
Na kwenye FA wakakimbia.
Wakakimbia. Piskali. Piskali.
Watu wakajua FA watakuja.
Piskali. Hawezi kuja, wanaogopa ikabu kwa chochote. Kwanza wachezaji na madeni, watakujaje wakati na stress za mawazo? Wachezaji miezi mitatu hawajalipwa mshahara, posho hawajapewa, watakuja kwenye dabi? Singida wenyewe wa madindia watakuja kwenye dabi? Nakwambia hivi, hawezi kukutana na Yanga msimu huu. Wataka mechi nyingine hawatakuja. Hamia cha kuambia.
Bana, kama ambavyo unashuhudia mashabiki wa Young Africans wanaendelea na vigoma na ngoma hapa, wakiwa wanaendelea kuanikiza kwamba hawachezi, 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 hawachezi.